Ukosefu wa elimu ya kutosha kuhusu utunzaji wa miundombinu ya maji safi hapa nchini umesababisha baadhi ya vijana kukata mabomba ya kupitishia maji katika eneo la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam ili kuuza maji hayo kwa lengo la kujipatia kipato. Mwandishi wetu Sam Mahela na taarifa zaidi.
ITV ilishuhudia umati mkubwa wa watu wakiwa na madumu ya maji katika eneo la bonde la Mkwajuni, ambapo vijana wawili walijitokeza na kusema wameamua kukata mabomba ya kupitisha maji safi kwa madai kuwa wana haki ya kumiliki mabomba hayo, kwani yanapeleka maji katika nyumba zao.
Ni muhusika wa kuuza maji ndio. Ni muhusika wa kuuza maji kwa sababu kule pressure ndogo kwenye bomba letu, ndio maana tumekuja kuuzia huku bondeni.
Huku mbona inaonekana kwamba kuna mabomba tofauti. Haya mabomba yako wewe unayamiliki?
Ah, siamiliki.
Sasa nani aliyekupa permission ya kukata na labda na kuuza maji?
Ah, mimi nimekata bomba la kwangu ambapo nipo na mama yangu.
Lakini kisheria unaruhusiwa?
Kisheria? Kisheria siruhusiwi. Kwa sababu kule pressure ndogo nimeona nije kuuza huku, hayafiki maji kule.
Maji kule hayatoki, hayafiki. Kwa hiyo tunaomba tuje tufungulie huku ili tuwalipe hela zao ambao wanadai bila umeme kwa kile bila ya nini ya DAWASCO kwa kila mwezi.
Aidha, baadhi ya wafanyabiashara wa maji waliofika katika eneo hilo, licha ya mazingira ya kuchotea maji hayo kuwa machafu, wao walionekana kuyafurahia na kudai wananunua dumu la maji kwa shilingi 100 na kwenda kuuza mtaani kwa shilingi 400 kwa dumu moja.
Mimi maji napochukua napeleka Kinondoni Moscow. Nikifika kule nauzia wateja wangu.
Unauza kwa shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi kila dumu tunauza 300 mpaka 250.
Hao watu wanakuwa wanatoka maeneo mbali mbali, Magomeni, Mburahati, Mwananyamala mpaka Kinondoni Moroko kule. Wanakuja wanachukua maji wanaenda kupata riziki. Sema hii kero inakuwa inasumbua kwa wale watu maskini. Lakini ukiangalia kwanza nyumba za juu, kwanza studio Mikocheni kwenda kule maji yapo yanatoka. Lakini maeneo haya Moscow, Mwananyamala maji hayapatikani.
Licha ya kuwepo tatizo la maji katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, lakini hapa kunaonekana baadhi ya vijana ambao wameweza kutafuta njia mbadala ya kuweza kujipatia riziki kwa kukata baadhi ya mabomba ili kuweza kupata maji na kuwauzia watu wengine, tatizo ambalo kama litashughulikiwa mapema pengine laweza kuleta madhara zaidi ya ukosefu wa maji katika maeneo mengi. Kutoka eneo la Mkwajuni jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.
Mikakati ya serikali ya kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu imeanza kuonyesha mwelekeo wa mafanikio licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Mwandishi wetu Siraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Yamesemwa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Tumaini Profesa John Shao katika hafla ya kutunuku stashahada na shahada kwa wahitimu zaidi ya 200 wa fani mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Tiba cha KCMC kilichoko Moshi mkoani Kilimanjaro. Profesa Shao amesema pamoja na changamoto zilizopo haswa katika suala zima la utoaji wa mikopo, mpango huo umeanza kuleta matumaini na kufikia malengo yanayotarajiwa ya kuwawezesha wanafunzi wengi kupata elimu ya juu.
Napenda kushukuru serikali kwa utaratibu mzima wa kuwa na mikopo. Nafahamu mwanzoni ilikuwa na vipingamizi mbalimbali, lakini kwa hali iliyofikia naendelea kushukuru kwamba hata idadi ya wanafunzi ambao niligusia katika hotuba yangu ni zaidi ya 10,000. Wengi wao ni kutokana na utaratibu wa kupata mikopo.
Mkuu wa chuo hicho cha KCMC ambacho ni kishiriki cha Chuo Kikuu cha Tumaini, Profesa Edbert Kesi amesema pamoja na jitihada zinazofanyika, tatizo la uhaba wa wataalamu na watendaji katika sekta ya afya bado ni kubwa na jitihada zaidi zinahitajika.
Idadi kubwa sana, na utakuta kwamba wengi wa hawa madaktari wako mijini, hawako katika sehemu za vijiji ambapo asilimia kubwa ya wananchi wapo.
Kwa upande wao, baadhi ya wahitimu pamoja na kuishukuru serikali kwa kutoa mikopo, wamesema bado changamoto ni kubwa katika suala zima la sifa za wanafunzi wanaostahili kupata mikopo na wale wasiostahili.
Anza kuanzia MD1 mpaka MD5 wakiwa wanasomeshwa na Loan Board. Kwa hiyo imewasaidia kwa kiwango kikubwa, na naamini huko baadaye tutakuwa na graduates wengi na wasomi wengi katika Tanzania yetu.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Asraji Mvungi, ITV.
Baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusu swali letu la kipima joto lililohoji kura 9 za uchaguzi wa spika wa bunge kuharibika. Je, ni kutojua utaratibu wa uchaguzi?
Hapana, sio kutokujua taratibu za uchaguzi, kwa sababu ninaamini waliochaguliwa wote ni wasomi, watu wameenda shule. Kwa hiyo kule kuharibika inawezekana kuna tatizo au makusudi labda, lakini kuharibika hapana, haiwezekani, sio rahisi. Ndio.
Sio kutojua utaratibu wa uchaguzi, bali walichofanya ni makusudi, kwa sababu wale wote ni waelewa, wamesoma, wengine wana degree, wana madiploma, wengine ni madokta na maprofesa ndani. Kwa hiyo kilichofanyika ni makusudi tu kuwa ngoja tuziharibu hizi, na walitegemea wengi wataharibu kutokana na mambo yao labda ya mgawanyiko kipindi fulani.
Nafikiria kwamba hili swala kwa kuzingatia bunge lililopo sasa hivi ni mtazamo wa bunge wenyewe waliomo ndani ya bunge lile, hata kwa chama tawala na chama cha wapinzani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wabunge wameamua tu kuchakachua kwa jinsi, kwa mtazamo kwamba tu ili hizi kura zilizopo hapa ziende sambamba kwa makundi ya upinzani na chama cha tawala.
Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakijibu swali la kipima joto lililouliza kura 9 za uchaguzi wa spika wa bunge kuharibika, je, ni kutokujua taratibu za uchaguzi? Naitwa Sam Maela. Tujiunge na watangazaji waliko studio ili watujuze matokeo mengine yaliyopatikana kwa njia ya mtandao.
Asante Sam Mahela. Hapa studio matokeo ni kwamba asilimia 63 ya wananchi waliotoa maoni yao kuhusu swali la kipima joto, kura 9 za uchaguzi wa spika wa bunge kuharibika, je, ni kutokujua taratibu za uchaguzi? Wamesema hapana. Kwa upande mwingine, asilimia 19 ya wananchi waliopigia kura swali hilo wamesema ndio, wakati asilimia 18 wamesema hawajui. Mwisho wa habari za kitaifa.